Milioni 500. Milioni 500. Sasa milioni 500 si nimejenga baa 7, 8 kama zile za kwangu, tena zenye fulu vinywaji. Ngoja tuone itakavyokuwa. Bonge la dada, njoo, kashaondoka.
Abe, nije. Ehe, nimesikia ametaja milioni 500 sijui. Eti Boss Devi, au nimesikia vibaya? Maana nilikuwa nasikia anazungumzia milioni 500, sijui zimefanya nini. Milioni 500 sijui anagawa pesa.
No, wala hajazungumza kuhusu milioni 500. Wewe utakuwa umesikia vibaya tu.
Devi, hebu niambie ukweli basi. Unajua huyu mtu ananitafuta mimi ujue, na yuko serious kabisa ananitafuta. Na yuko radhi kutoa chochote kile ili mradi anipate mimi. Kwa hiyo naomba uniambie ukweli. Hizo milioni 500 alizokuwa anazungumzia hapa, nimesikia kabisa anasema sijui nakupa milioni 500, anakupa milioni 500 unamuuzia nini?
Okay, anyway, kwa kuwa ni mtu ambaye anakutafuta, ni haki yako kujua ni kitu gani ambacho anakifuatilia kutoka kwangu. Of course, hajaja hapa kwa ajili yako wala hajaja kukuulizia wewe. Alikuja hapa anatafuta kiwanja huyu bwana chenye thamani ya zaidi ya milioni 500. Anataka kujenga apartment.
Anatafuta kiwanja chenye thamani ya zaidi ya milioni 500. Anatafuta kiwanja, sasa ndo anakuja kukuulizia wewe jamani. We Mr. Devi umekuwa dalali? Eti we umekuwa dalali unauza viwanja? Umekuwa Uncle Shamte?
No, zamani ndo nilikuwa dalali wa viwanja, lakini hadi sasa kuna watu baadhi wanajua mimi bado naendelea kuuza viwanja. Kwa hiyo nahisi katika pita pita zake huko wakamuelekeza aje kwangu, lakini sio tatizo kwa sababu nimeongea naye, tumemalizana, nimemwambia mimi sasa hivi nimeacha kuuza viwanja, so akaondoka.
Ko, kumbe na ile sauti niliyokuwa naisikia inaunguruma inasema sijui namtafuta kwa gharama yoyote ile, nampenda sana. Alikuwa anapenda nini?
Pale nadhani alikuwa anazungumzia aina ya kiwanja anachokitaka. Anasema anapenda sana viwanja vyenye square mita pana, vyenye tambalale, mchanga mchanga mzuri kwa ujenzi, viwanja vya namna hiyo. Alisema kwamba kama kitapatikana atakinunua kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile ndiyo viwanja.
Ndo anampenda. Ndo aseme kwamba anampenda kiwanja.
Anampenda, hiyo anampenda itakuwa ni mawimbi tu ya sauti yamekuja vibaya kwenye masikio yako, lakini anasema anapenda sana viwanja vyenye tambalale na square mita pana.
Mimi bwana sitaki uwe na mazoea naye yule bwana. Yule sihitaji kabisa awe anakusogelea Mr. Devi. Na kama tayari mshamalizana umemwambia hamna kiwanja, ni bora asirudi tena hapa bwana. Mimi sitaki kabisa kumuona yule baba. Yule ni muuaji, lile ni katili lile Devi.
Of course nishamalizana naye, sina mchongo naye tena. Nimemwambia mimi siuzi viwanja, aende akatafute dalali mwingine huko. Wewe usiwe na wasiwasi, hapa uko sehemu salama. Kwa sasa kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe nimeona kama anaanza kukufuatilia hivi, sio kiwanja wala nini, kaja tu kukusnitch, kukutafuta kama upo hapa, kaja kukudodosa. Lakini anyway, mimi nitakuficha. Kuna mahali nataka nikuweke wewe unakaa huko usiku wa manane, unaingia pale baa kwangu, unapiga show, unarudi unatulia hapo. Yaani hiyo itakuwa ndio sehemu yako ya kutulia kwa sasa hadi hili jambo litakapoisha. Musa!
Yes bosi.
Mpeleke huyu binti kwenye kituturi.
Ko bosi, mbona ghafla hivyo?
Okay.
Nishagundua kuna watu wanakufuatilia, wanakutaka, they want to take you back. Sasa mimi kwa sababu bado nakuhitaji, sihitaji kukupoteza, lazima nikuprotect. Na njia pekee ndio hii ninayokuambia. Lazima ukae sehemu ya maficho. Hebu nenda bana, toka hapo nje, uongozane na huyo kijana wangu akupeleke kwenye kituturi ukatulie. Hii pesa kabisa hii. Pesa nje nje. Milioni 500. Siwezi kuziacha kwa bosi Guram. Huyu namtia kwenye kituturi, nampigia simu Guram, anakuja kuchukua mzigo wake. Faster, nachukua milioni zangu 500, nafanya biashara zangu nyingine. Hata nikikaa naye huyu, akikaa mwaka mzima, miaka miwili mitatu kwenye kampuni yangu, hawezi kuniingizia hizo pesa. Haiwezekani. Kwanza nitakuwa namlipa. Wakati kuna pesa za bure milioni 500 za kuchukua tu. Hilo swala haliwezekani. Musa, mtie kwenye kituturi huyo.
Yes bosi. Sawa.
Samahani, wewe ndo mkuu wa kituo?
Ndiyo, mimi ndo mkuu wa hiki kituo.
Nataka tufanye mahojiano mafupi kuhusiana na kesi ya utekaji. Nadhani zitakuwa ni dakika chache tu ili kujua zaidi kuhusiana na kesi ambayo imeripotiwa hapa kwamba wewe umetekwa, hali ya kuwa wewe unaonekana huko mtaani, vijana watu wamekamatwa, saizi siku ya 4 hiyo kijana yupo selo na hatujui mwingine yuko wapi.
Okay, mimi niko tayari kwa mahojiano afande, lakini nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nilikuwa nataka haya mahojiano yawe mahojiano fulani hivi ya kitajiri, tuseme ni mahojiano ya namna gani, yani design fulani tu, mahojiano yani ya kisasa sasa tu ya kitaalam taalam, sijui ni ya kiromantic, yani kuwe na karomantic fulani hivi kwenye mahojiano, yani kama tunabembelezana, sijui tu nikwambieje tu, yani kiufupi ni kwamba elewa afande kwamba nataka haya mahojiano yawe ya kiromantic.
Kwa kweli nilikuwa na fosi nikuelewe mama, lakini sijakuelewa kwa kweli. Sijaelewa unazungumzia kitu gani. Yaani kimsingi ni kwamba mimi nimefika hapa kama mkuu wa hiki kituo ni kuhoji kuhusiana na kesi ambayo inaendelea. Sijui sasa huwa romantic sijui nini, mahojiano fulani, sijakuelewa unataka mahojiano ya namna gani. Wewe ndio unatakiwa kunisikiliza mimi na kuuliza maswali na unatakiwa kunijibu.
Okay afande, mimi nimekuelewa. Nimeelewa vizuri kabisa kwamba unataka kuniuliza maswali kuhusiana na kesi na mimi nitayajibu. Ninayoyajua, nisiyoyajua nitakwambia siyajui. Basi nakuomba huyu kijana wako Kinyamkela atoke nje, tubaki wawili tu humu ndani.
Kwicho, hebu tupe nafasi kidogo.
Oya we Kinyamdende, hebu pita hivi wewe usiyejua hela.
Jina hilo si jina langu, si jina langu hilo, si jina langu, si jina langu hilo.
Kinyamdende, wewe ni Kinyamdende. Kinyamdende huyo, wewe ni Kinyamdende tu.
Niwache we mkuu,
Kwicho, wewe usijali, huyu ni wa kwako tu, si mhalifu huyu.
ana matusi huyo.
Huyu bado ana matukio mengi yanamkabili. Wewe huyu ni wako tu, wala usiwe na haraka. Tupishe Kwicho. Sasa Bi Kachala, unatuhumiwa kwa kosa la kusingizia kesi. Umesingizia kesi vijana wa watu kwamba wamekuteka, swala ambalo si kweli. Kijana wa watu mwingine tayari tulishamkamata, ana siku ya 4 sasa yuko selo. Mwingine toka siku ile tukio limeripotiwa hajaonekana hadi leo hii.
Afande, ni kweli hayo unaozungumza yote ni ya kweli, si uongo. Nimewasingizia kesi, mimi sijatekwa wala nini, lakini mwenzangu usinikazie jicho. Nimekwambia tuongee ukiwa romantiki, tuwe romantiki. Si unaona mimi mwenzako nilivyokuwa romantiki? Kuwa romantiki basi na wewe eh.
Hivi wewe Bi Kachala umechanganyikiwa eh? Wewe una kawenda azimu kidogo hivi kichwani mwako eh? Wenzako huwa tunawahoji hapa tunawabana na prize. Wewe na kuhoji friendly kabisa. Sihitaji kugombana na wewe. Naomba tuhojiane kuhusiana na kesi. Achana na masuala romantic. Ni wewe romantic kwenye kesi?
Fande, sasa ngoja niwe serious. Ni kweli mimi nimewasingizia kesi vijana wa watu, na huyo Kitundu kweli amepotea. Mimi ndo nimemtelekeza huko msituni, na hayo yote ni kwa sababu tu tayari nilishamuweka kitu ambacho kilikuwa si zawadi yake, ilikuwa ni zawadi ya mtu mwingine. Kwa hiyo baada ya kuharibu hivyo nikaamua ngoja nimpoteze kwa sababu alikuwa ananisumbua. Alafu kingine afande, mimi nataka hili jambo liwe kimya. Huyo kijana ambaye ametiwa selo mtoeni. Kama anataka chochote kitu mimi nitampa, na wewe unaambia hapa unataka shingapi ili jambo tulifunike. Usinitolee macho afande. Huyu kijana wako mwenda wazimu nilimwekea mezani milioni 5, kazikataa, kazikataa katu katu. Sasa na wewe nataka uniambie unahitaji shingapi ili nikupe hizo pesa ili jambo lipite, ulifunike. Funika kombe mwanaharamu apite kwa shilingi yoyote ile unayoitaka.
Wewe umetumwa eti eh?
Afande, mimi sijatumwa. Mimi katika watu ambao hawapendi kesi, mimi nitakuwa namba 1. Sitaki kesi mimi za hovyo hovyo hizi na maskini maskini hawa. Hata kama nikiamua nianze kufuatilia hii kesi ni sijui nini na nini, hawana uwezo wa kunilipa pesa ninazozitaka. Sasa ndio maana huwa natumiaga pesa ili kufuta haya mambo yaishe. Mimi nataka nikupe pesa unayoitaka, tumalize hili swala.
Hapana, hilo swala haliwezekani Bi Kachala.
Are you serious? Unakataa pesa?
Nishakwambia haiwezekani.
We Musa, sijui Msa, mbona unanifungia mlango kwa nje?
Hayo ndio maelekezo ya bosi niliyopewa.
Hivi nyie mmechanganikiwa. Sasa mnanifungiaje mlango kwa nje kama niko mahabusu? Mimi hapa sipo mahabusu. Nipo hapa ndani kwa sababu ya kujitunza, kujificha ili hao akina Gura mwakija wasinipate kiurahisi. Sasa nyie mnanifungia mlango kwa nje. Je, mimi nikitaka kutoka hapa natokaje?
Maana yake hapa hutakiwi kutoka binti.
We ni chizi eh?
Hapana, mimi ni mtu wa kazi. Nimetumwa kuja kufanya kazi. Nipo hapa kwa sababu ya kufanya kazi. Sina kazi. Nimeagizwa nikufungia hapa ndani usitoke. Na hiyo ndio kazi niliyopewa. Huwezi kutoka hapa binti.
Hapa hutakiwi kutoka. Ndio maana nimeambiwa niroki mlango kwa nje.